Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu inatarajia kumsomea maelezo ya awali yani PH aliyekuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam Ramadhani Madabida na wenzake Machi 16 mwaka 2018. Maelezo hayo ya awali yanatarajiwa kusomwa na wakili wa serikali Shedrack Kimaro mbele ya hakimu mfawidhi Victoria Nongwa. Madabida na wenzake wanakabiliwa na mashtaka mawili ambayo ni kusambaza dawa bandia za kufubaza makali ya ukimwi, kujipatia fedha kwa ajili ya udanganyifu, uzembe na kuzuia kosa kutendeka na kusababisha hasara. Mbali na Madabida ambaye ni afisa mtendaji mkuu, washtakiwa wengine ni Seif Shamte ambaye ni mkurugenzi wa uendeshaji, Simon Msofe meneja wa masoko na Fatma Shango mhasibu msaidizi, wote wa Tanzania Pharmaceutical Industry Limited, pamoja na Sadiki Materu na Evans Mwemezi ambao ni maofisa wa Bohari Kuu ya Tanzania. Madabida, Seif Simon na Fatma wanadaiwa kuwa Aprili 5 mwaka 2011 jijini Dar es Salaam waliisambazia Bohari Kuu makopo 7776 ya dawa bandia za ARV. Dawa hizo zilitengenezwa Machi mwaka 2011 na kuisha muda wake wa matumizi Februari mwaka 2013, huku zilionyesha kuwa ni halali wakati si kweli. Washtakiwa hao wanadaiwa pia kuisambazia Bohari Kuu dawa yani MSD kopo 4476. Pia wanadaiwa kuwa walijipatia dola za Marekani 98,506.08 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 100 za Tanzania kwa udanganyifu baada ya kuonyesha kwamba fedha hizo ni malipo ya jumla ya makopo 12,252 ya dawa hizo za ARV. Washtakiwa hao wote wanadaiwa katika kipindi hicho walishindwa kutimiza wajibu na kusababishia MSD hasara zaidi ya shilingi milioni 100 kwa kusambaza dawa hizo bandia za kufubaza makali ya ukimwi.